Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Hey, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV na Arafat TV. Ni wasaa mwingine tena wa mambo yale yale ya michezo ambayo nimeyapata muda huu. Kimenuka kimenuka kule Msimbazi, Simba Football Club. Hapa naomba unisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni habari ambayo nimeileta muda huu ambayo inasisimua na kuhuzunisha sana, pale ambapo tuliwaambia kwamba nyuma Mangungu kuna matajiri fulani wanayemsukuma asifanye mambo mazuri. Kwa mfano, Mangungu anaonekana kwamba anakataa kusaini pesa za usajili. Ni tetesi ambazo zimeongelewa sana na sisi tumezipata ukweli wake kwamba kuna viongozi wa Simba ambao ni kiongozi mkuu Mangungu, Murtaza Mangungu, kwamba ndiye anayekataa kusaini hela, anakataa kusaini pesa ili ziwe za usajili. Mo Dewji nasikia alitoa hela bilioni 5, alitoa bilioni 5, lakini bilioni 5 hizo hazikusainiwa, na huwezi kutoa hela bila kusaini. Hata milioni 100 yenyewe huwezi kutoa bila kusaini. Hakuna mtu anayetoa hela bure, lazima usaini ili zieleweke kwamba zilitumika kwa ajili ya kitu fulani, ndo masuala ya taasisi. Kwa hiyo basi sasa nenda na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hii ili uweze kupata ukweli uliopo ndani humu. Baada ya dabi ya Kariakoo kuchezwa ngao ya jamii, Simba Football Club na Yanga, Yanga imewafunga Simba kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa kwa kichwa, ambapo wengi wao wakiwa na mlaumu mabeki wa Simba, wengine wakimlaumu golikipa, lakini kwa uchambuzi ulio imara naweza kukwambia kwamba pale hakuna cha kumlaumu golikipa wala beki, kwa sababu ni move ambayo ilikuja kasi. Goli yule aliyefunga goli wa Yanga alikuwa mbele ya Ismail Tule, alivyokuwa Ismail mbele ya Ismail Tule, Tule anaenda kumkaba yule jamaa akakuta amepiga kichwa. Ina maana mimi namsifia sana yule aliyefunga goli kwamba amefanya kitu kwa usahihi kabisa bila kufikiria, maana hata vile wengine angekuwa forward mwingine angetaka kutuliza pale, kuweka kifuani ili aweze kufanya mambo mengine pale. Ismail Tule ndio ungekuja kumlaumu, lakini Ismail Tule alikuja kukaba mshikaji akakuta mpira umepigwa na golikipa kuona sababu umepigwa kichwa cha kukata, kile kichwa cha kuchinja mpira ambacho unapiga kichwa golikipa unamtoka. Kwa mimi kama mchambuzi wa mpira wa miguu naweza kusema mimi simlaumu mtu yeyote pale zaidi ya kumsifia move aliyoipiga yule baka, baadaye ukamfikia yule forward wa Yanga Football Club, naye akufanya mengine zaidi ya kufunga. Kwa kusema ukweli, nikiongelea mpira kwa jana, naongelea mpira kwamba Simba walicheza vizuri dakika 20 za mwanzo, lakini wakajisahau kujaribu golini, wakawa wanacheza show game ambayo iliwakosti. Baadaye Yanga walivyoanza kucheza mpira, Simba wakafanya mpira mgumu kwao baada ya kutangulia goli. Na uzuri ni kwamba kocha naye wa Simba Football Club, kwa mimi maoni yangu, alikuja kukosea pale kumtoa Clatous Chama katika dakika 57. Kwa upande wangu mimi kama mchambuzi wa mpira, na mpira unaonekana unachezwa zalani kweli, Chama akuonekana dakika fulani, lakini katika kutoonekana kwa Chama sio yeye Chama tu akuonekana kwa upande wa Simba, ni wachezaji wengi sana Simba kipindi cha kuanzia dakika 25 kwenda mbele walikuwa wanacheza chini ya kiwango. Ukiangalia wengine walikuwa wanaanguka wenyewe, ukiangalia kama fitness kama hawana vile, sijajua ni kitu gani kitaalamu ambacho kiliwafanya wachezaji wa Simba wasicheze. Kwa upande wangu ukiniambia mchezaji aliyecheza vizuri upande wa Simba, ninaweza kumtaja Anicet Oura. Huyo ndo alicheza, alikuwa anaenda hadi nyuma ya uwanja kutafuta mpira na kila akigusa mpira ulikuwa unaonekana una hatari fulani zaidi, alikosa tu mtu wa kuendana naye wa kufanya hivyo. Na Anicet Oura kwa kusema kweli ni mchezaji ambaye anaonekana amepevuka katika akili ya mpira. Hata ukimuona timu ikifungwa anaonekana jinsi gani anavyojua anategemewa. Na jana Kwa kusema ukweli, Simba walikuwa chini ya kiwango, chini ya kiwango kuanzia benchi la ufundi, yani kocha pamoja na wachezaji wake. Mchezaji aliyecheza mpira jana ni wachezaji wa Anicent Oura kwa upande wa mbele na nyuma kule, wote wa nyuma wale wamecheza mpira vizuri, sio Duchu, sio mchezaji, sio Rushine De Reuck, sio Ismail Toure na Kibabage, wote walicheza mpira na golikipa akacheza vizuri. Kufungwa ndo shida ya beki, kwamba akishafungwa na mlaumu beki kweli, lakini mafuadi wanakosa magoli mangapi hivi kweli? Wewe utaniambia kwamba mabeki wamecheza vibaya wakati Simba wanatoka kwenye kipindi cha kwanza hawana off target na on target, yani hawana shuti la kulenga lango na shuti iliyoenda langoni. Wamekuja kwanza kujaribu dakika 70 hivi, hapo talaumu kwamba mabeki wamecheza vibaya, muda wote wanapelekewa moto. Sasa hapo bwana ndipo inapokuja sasa, kwa nini hiki kitu? Je, hiki kitu kinatoka wapi kama sio wazazi wa klabu? Wazazi wa klabu ni viongozi wa timu, ambapo Mo siku ile risala yake ya Simba Day alisema kuna watu wanakwamisha mafanikio ya Simba, hata kesho angetaka kujenga uwanja. Hii tuelewe kwamba watu wanaokwamisha ni akina nani kama sio viongozi wa Simba. Kiongozi wa Simba mkuu pale ni Mangungu. Murtaza Mangungu ndo kiongozi wa wanachama, yani rais au mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama, ambaye yeye Mangungu ndiye anatakiwa asaini kitu, akisha saini pesa, pesa zianze kufanya kazi. Je, kwa nini yeye ndo amekuwa kikwazo hapa? Mimi nakuja kwa uchambuzi wa kifamilia kwamba kama familia itakuwa baba na mama hawaelewani, hakuna maendeleo, hakuna familia bora nyumbani. Habari hii baada ya kuongea hayo na kuja kukwambia ukweli kwamba Simba Football Club kwa mpira wa jana amecheza vibaya, lakini hakuna samahani kwenye mpira zaidi ya kuadhibiwa. Wameshaadhibiwa 1-0 na watani wao, na watani wanasherehekea mjini na wamewachukulia mchezaji wao ambaye anaitwa Suleiman Mwalimu, huku wakijidai eti mchezaji wa mkopo. Mchezaji wa mkopo mbona wao walikuwa naye? Sasa bwana, kama we ni Simba lazima ukubali ukweli kwamba pale Simba kuna mpasuko. Na huu mpasuko umetokana na nini? Ndio hapo nisikilize vizuri mpaka mwisho. Huu mpasuko umetokana hivi. Yaani kuna timu Mo Dewji, kuna timu Mo Dewji, kuna timu Mangungu. Timu Mo Dewji ndio ile ya wakurugenzi wake ambao ndio wakina Magoli na wengine ambao walikuwepo wakina Try Again na wengine kama vile CEO wa Simba yule, ni timu Mo Dewji. Lakini hao ina maana wapo tayari, wapo pamoja na Mo. Ukikumbuka pale Mangungu alivyoteua tarehe 2 kama sikosei, alivyoteua bodi ya wakurugenzi nyingine, Magoli alikuja kasi sana na kumlaumu Mangungu kwamba sio timu yako, timu inaendeshwa na wakurugenzi. Ina maana kwamba inaonekana kwamba Mangungu na Magoli hawaelewani, na kama hawaelewani, Magoli ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba mwenye hisa kubwa ya 51%. Sasa ukianza kuangalia hapa kwamba mafahali wawili hawezi kuishi kwenye zizi moja, na kwa nini Mangungu na yule hawaelewani? Kuna tetesi inasemekana kwamba timu ya Mo Dewji inataka kutawala ile timu, inataka kuitawala ile timu kwamba wamtoe Mangungu pale ili tu wao waweze kumweka mwenyekiti wao wa wanachama ili klabu ile iwe mikononi mwao. Ikiwa mikononi mwao, ina maana kwamba wataamua wanachokitaka wao. Sasa Mangungu amekuwa hicho kitu ni kama haelewani nacho, ni anakuwa na kipinga. Ndio maana kunatokea mtafaruko wa kwamba hela zikitolewa na Mo Dewji zile za usajili ili Simba isajili, Mo huyu Mangungu anakataa kuzisaini zile pesa. Na akizikataa kwa sababu gani? Anazikataa kwa sababu alishaona kwamba wamemgeuka, hawapo tayari kukaa naye meza moja, akaonekana yeye ni mwenyekiti mwenye maamuzi. Sasa hapa ndo kuna kiulizo ambacho tulikileta. Na je, huyu Mangungu ametoka wapi kujiamini haya mambo? Kujiamini kwa Mangungu, moja, anajua yeye ndo kiongozi mkuu wa Simba, yeye ndo mwenyekiti wa Simba aliyechaguliwa na wanachama wa Simba. Cha pili, katika kama yeye anawakilisha wana Simba, ina maana anasimamia uongozi pamoja na katiba hii mpya iliyokuja kwamba inahitaji wadhamini watatu. Sasa Mangungu kwenye wadhamini watatu pia anataka aweke mmoja ndo huyu tunataja kwamba yupo huyu tajiri kutoka Nigeria ambaye anaitwa Aliko Dangote, yupo nyuma Mangungu kuonekana kwamba anahitaji ile timu, lakini Mo Dewji anaipenda ile timu na anaitaka. Kizingiti kipo hapa. Je, atamtoeje Mo Dewji? Ndo hapo Mangungu anaonekana mbaya kwa sababu ya kuonekana kwamba yeye Hao wakina Mo Dewji na bodi lake hawamuelewi Mangungu kwa sababu walishamuona Mangungu kama taharuki fulani kwao. Sasa kwa hivyo kama yeye mwenyekiti anataka aoneshe kwamba ni mwenyekiti, ndio maana anakataa kusaini pesa za usajili ili Simba iendelee kufanya vibaya. Lakini kwa jinsi Mangungu ambavyo ana wafuasi wenye pesa ambao wameonekana hadharani kama hivi tunavyosema Aliko Dangote amekuwa ameonekana hadharani kwamba watu walishajua Aliko Dangote ndio yupo upande wa Mangungu, na hisi Mangungu angekuwa na uwanja mpana wa kuongea, lakini kwa vile ni vitu ambavyo vipo chini ya carpet, ndio maana wana Simba wengi wanajua kwamba Mo Dewji ndo mkubwa, Mo Dewji ndo nini. Ndo maana sasa Magoli ana haki ya kuongea, anaongea hata kwa kumkashifu Mangungu mbele ya watu, kama vile Simba Day Mangungu akupewa hata maiki ya kuongea wakati yeye ni mwenyekiti wa Simba. Inauma kweli kwa kweli, kama wewe ni mwenyekiti ya watu wanakuziaki wanafanya nini na chini ya carpet ya ujui, inauma. Na maamuzi ya kuamua mwenyekiti kwamba awe akatae maamuzi hayo, inakuwa ni kwamba akatae kumtoa Mo haraka haraka hawezi, maana wana Simba wengi wanaamini kwamba Mo Dewji ndio bosi wao, na risala ya Mo kwenye Simba Day ni kama alijitetea kwamba yeye anatoa pesa, pesa hazisainiwi, na kama hazisainiwi inakuwa ni noma, ambacho timu inaendelea kuwa kama hivi inapokonywa wachezaji, na kama inapokonywa wachezaji, je, inakuwaje? Ina maana kwamba hapo ni kitu ambacho sintafahamu Mangungu kwamba ataendelea kuishi. Je, kama jana mpira ushaisha, umeisha, lakini pia Mangungu anaondoka kwenye klabu huku akiwa amewekewa ulinzi. Kwa nini? Sababu anaishi kwa hofu. Mashabiki wengi wanajua Mangungu ndo anaisumbua ile timu, lakini chini ya carpet kwamba Mo anaitaka ile timu awe mdhamini peke yake, wakati katiba ya Simba inahitaji wadhamini wawe ni wengi zaidi kipindi hiki. Lakini kuwa wengi zaidi katika kipindi hiki ndipo pale tunaposikia ya kwamba Mo Dewji chini, Mangungu juu. Hapa ndipo tunaposema yasemwayo yapo, kama hayapo yanakuja. Kumbuka kwamba tulikwambia kwamba Simba Football Club inamleta au Mangungu yupo na tajiri mwingine ambaye anataka amsainishe Simba au mdhamini wa pili. Lakini kwa yote hayo, kwa vile katiba ya Simba inaruhusu, ina maana ndio maana hao kundi la Mo Dewji wanampiga vita Mangungu waonekane mbaya, kumbe hawataki aongeze mdhamini mwingine. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Fabidigo na zingine ili uweze kupata habari kama hizi. Asante sana.
Hello, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa mitandao yetu ya Fabidigo TV. Leo tupo hapa tunatangaza mitandao ya Fabidigo TV, Arafat TV na BM Zakaria Online TV. Unaweza kusubscribe pale chini, lakini tunadhaminiwa na ofisi inaitwa Fabidigo ICT Solution. Fabidigo ICT Solution ni suluhisho la ICT. Kwa mfano, unataka kutengenezewa masuala fulani na kufundishwa masuala fulani kama vile website design, tunatengeneza na kufundisha, au sio? Network installation system tunatengeneza na kufundisha, yani masuala ya local area network, wifi yale kama mnasikiaga, tunatengeneza na kufundisha. Lakini vile digital marketing, masuala ya social network tunatengeneza na kufundisha. Yes, CCTV kamera tunatengeneza na kufundisha. ICT solution, Fabidigo ICT solution. Lakini computer maintenance and repair, tunaweza kukutengenezea kompyuta yako na kufundisha kutengeneza kompyuta, software and hardware, computer knowledge kwa ujumla yake tunakufundisha. Lakini pia kuna kitu kingine pia inaitwa kitu kimoja hichi inaitwa basic computer application. Wale watu wanaotaka kujua basic computer application, short course ya ICT ambayo inaitwa basic computer application, Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint, Microsoft Access, users of email and internet. Vyote hivyo sisi tunakutengenezea na kufundisha. Pia tunaweza kukufundisha ukawa mtaalamu kwa muda mchache sana, ukawa ni mtaalamu. Video production tunafundisha video production na kutengeneza, lakini pia audio production tunafundisha na kutengeneza, lakini pia tunaweza kukufanyia kitu fulani kile ambacho inaitwa computer graphics ambayo ndio imebeba video production na audio production, ambayo vyote hivi tuna.
Unaanza upya. Kama vile video production, kama unavyojua video production na audio production zote ni masuala ya computer graphics. Sisi kama Fabidigo ICT Solution tunaweza kukufanyia hivyo, lakini kwa wale wale wanaotaka kukuza mitandao kama vile tulivyosema digital marketing, sisi tuna uwezo wa kukuzia mitandao ya YouTube, ya Instagram, TikTok na mitandao yote ambayo unaijua wewe, tunaweza kukukuzia kwa kuleta hela. Njoo uingie mkataba na Fabidigo ICT Solution. Tupo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buguruni. Yes, unaweza kutupata kwa namba hiyo hapo utakuwa unapita juu, au unaweza kutaja namba 0756 000 462, 0756 000 462. Unaweza kunipigia nikaku. Asante sana. Subscribe YouTube channel.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.